Naomba unipishe nikamwone mume wangu.
Hauingii humu ndani, mlango unaingilia huyo, toka.
Naomba unipishe nikamwone mume wangu.
Nimekwambia toka.
Jamani, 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 vipi mbona tena makelele?
Sio huyo mwanamke.
Jamani, hali ya mzee sio mzuri. Nyinyi ndo.
Shemeji, huyu ananichosha huyu mwanamke huyu.
Sikuchoshi, wewe ndo mchawi.
Hebu nisikilizeni jamani. Jamani, hali ya mzee sio mzuri. Hali ya mzee iko vibaya. Nyinyi ndo kwanza mnaanza kugombana kweli.
Sio huyo mwanamke mchawi huyu.
Shemeji, huyu mwanamke ni ana tabia mbaya. Huyu mwanamke na sijui huyu ana lengo gani na mume wangu mimi.
Inaniuma mimi, inaniuma. Inaniuma kweli.
Kwa hiyo na wewe
Na nini? We, kumbe ni mwigizaji eh? Atanijua.
Mume wangu.
Haiko.
Pole sana mume wangu.
Asante mke wangu.
Unaendeleaje hali yako?
Sijambo, Mungu anasaidia.
Mume wangu nakupenda jamani.
Nashukuru kwa pole mke wangu.
Ila napata tabu mimi.
Pole baba.
Asante mwanangu. Utapona. Toka. Toka nje.
Sasa mwanangu, inabidi uende nyumbani. Mimi nakuja muda sio mrefu. Ila kaanze tu na hoja zile za mapishi. Sababu tule mapema naona kama unavyoona muda huu umeenda. Sijui unanielewa. Sasa hivi mwanangu. Ila nikukute si unajua tena mambo ya kurofisha korofisha nini? Kaingie jikoni kafanya kila kilichopo. Shidodo, njoo kwanza. Shemeji, mimi naomba kwanza unisaidie kitu kimoja. Labda tu nianze kwanza na kukuuliza swali. Kwa nini huyu mgonjwa mlimleta hapa badala ya kumpeleka hospitali?
Shemeji, mimi ninachokijua mzee Mponda anaishi hapa. Sawa. Na hapa ndo karibu na kijeni kwangu. Kwa hiyo ilipotokea ile tatizo mimi nikaona moja kwa moja nimlete hapa. Swala kumpeleka hospitali hilo ndo mtajua wenyewe. Mtampeleka hospitali au kuna namna nyingine mtaifanya nyinyi wenyewe ndo mtajua.
Hapana shemeji. Yule mgonjwa yani sema tu ndo kwa vile tu yani hakujua kiukweli kama unavyosema. Lakini yule mgonjwa ilibidi sio kumleta hapa. Sio kumleta hapa huyu mgonjwa. Huyu mwanamke sio mwanamke, huyu ni mchawi. Unavyoona mume huyu anaumwa, sio anaumwa nini? Umemzidi huyu mwanamke. Sasa shemeji, hivi huyu mwanaume anadiriki kunifukuza mpaka mimi mke wake wa halali. Hapo sio kama kuna uchawi hapa katikati, kitu gani kinaendelea? Shemeji, huyu mwanamke huyu mchawi. Ila mimi nachokuomba shemeji, kuwa bega kwa bega na mimi, na kuahidi ukiwa bega kwa bega na mimi shemeji, utapata vinono.
Sawa, mimi nipo, ila jukumu langu kumwangalia mzee sababu ndo mtu wangu wa karibu, nitamwangalia tu, haina shida.
Naomba umwangalie na yani, fanya kila hali na mali, ila kaa ukijua siku zote la muungwana moyoni, la mtumwa sokoni.
Misemo hiyo.
Misemo kawaida, ila usije ukafikiria vibaya bure.
Basi haina shida shemeji.
Haya shemeji.
Sawa.
Haya sawa, lakini ndio hivyo. Kazi ipo mwaka huu.
Sawa shemeji.
Na wewe nenda kamwangalie baba yako tumtoroshe. Mimi nataka nimchukue. Sijui umenielewa? Lakini hakikisha asikuone mtu na mimi hapa. Na kama kuna mtu.
Vipi Shani?
Kwani baba yupo humu au yupo humu ndani?
Baba tangu jana yuko kule ndani. Vipi? Kama unataka kwenda kumwangalia nenda kamwangalie.
Mama! Mama!
Vipi? Ha? Unatoka tu unafika majumba ya watu unaanza kuchungulia, imekuwaje?
Ina maana nisichungulie?
Eh?
We. Ina maana kama umetega majini yako milangoni. Wewe ndio kazi yako kutega majini milangoni, sio eh?
Wewe mwanamke wewe. Mbona wewe mwanamke ni wa ajabu sana?
Eti mwanamke wa ajabu. Sasa kwa taarifa yako, huwezi kuniwekea mipaka mimi yako. Lazima nikifika hapa naweza kufanya uchunguzi, naweza kufanya ukaguzi yani. Nijiridhishe ndipo niingie ndani. Eh? Unataka kunifanya mimi kama ulivyofanya mume wangu?
Wewe!
Mume wangu umemlaza kitandani, mimi nataka kumlaza kitandani. Hey, sasa patachimbika nakwambia. Wewe mwanamke wewe, usiyekuwa na huruma hata kidogo.
We!
Hey.
Nimekwambia hivi, wewe unatoka nyumbani kwako kuja hapa kuja kunitilia mimi fujo nyumbani kwangu.
Leo lazima kieleweke, ndio nimekuja hivyo. Na nimekuja na mambo haya mawili. Kwanza kumuona mgonjwa, pili nataka nijue mgao wa mali hapa. Mapema hii nipate cha kwangu.
Mali gani unazozitaka hapa nyumbani kwangu?
Yaani mgao wa mali nipate cha kwangu kabisa.
Nimekwambia hivi, kama ndio ulimloga yule mwanaume ili afe upate mali, hapa mali upate, haupati kitu chochote. We vipi?
Nimekwambia napata. Mimi kama mwanamke amenioa, ninapata mali kwa sababu nyumba ni za mume wangu.
Nimekwambia upate kitu chochote, upate kitu chochote. We mwanamke vipi?
Jamani za asubuhi.
Safi.
Shikamoo.
Safi shemeji, mambo vipi?
Mwanangu. So unaona huyu mwanamke, nilikwambia huyu mwanamke ni mchawi.
Nimekuja hapa nipewe pikipiki au nipewe guta. Na kuna kitu kingine nilisahau. Hiki kiwanja mnachokaa. Hiki kiwanja ni kikubwa sana kuliko cha kwangu. Na hiki kiwanja nataka kiuzwe.
Alafu mama, isitoshe huyu mama mdogo kapewa shamba lipo karibu na mjini kabisa. Akitaka hivyo kusema masuala ya kugawana, hilo shamba liuzwe na pikipiki ndipo tutagawana.
Ni kweli mwanangu.
Vipi Shani mwanangu, mbona uongei?